Afisa Meshack Koskei kutoka kituo cha polisi cha Bamburi anadaiwa kumpiga risasi tatu mpenzi wake Emilly Masinza, moja tumboni na mbili kwenye mapaja baada ya kuzozana tarehe 6 mwezi huu.
Tungetaka wale perpetrators wajue kwamba hii si haki ambao wanatenda.
Kulingana na majirani, wawili hao waliojaliwa mtoto mmoja walihama kutoka makazi ya polisi ya Bamburi na kukodisha nyumba nje. Inadaiwa wamekuwa wakigombana mara kwa mara, huku chanzo kidaiwa kuwa simu ambayo polisi huyo anadaiwa kuivunja kabla kumpiga risasi Emily. Mshukiwa alitumia bunduki aliyokuwa ametoka nayo kazini.
Aliuawa kinyama mbele ya mtoto wake, na sisi tunauliza polisi, kazi yao ni kulinda usalama ama kuvunja?
Kulingana na babake Emily, John Azangu, juhudi za kujaribu kumwokoa Emily aliyepelekwa katika hospitali kuu ya Pwani maarufu Makadara tarehe 6 mwezi huu hazikufua dafu, kwani alivuja damu nyingi, huku risasi ya tumboni ikishindikana kutolewa na madaktari.
Ameniwacha na watoto watatu, na vile hii watoto watatu nitaweza kulisha inakuwa ni vigumu.
Mshukiwa Meshack Koskei anazuiliwa katika kituo kimoja cha polisi katika kaunti ya Mombasa, huku uchunguzi ukiendelea.
Yule DCI amekuja hapa amesema ameshikwa, yuko pale Nyali Police Station. Ondokeni katika ndoa hizo ambazo zina shida. Ndoa haina raha ikiwa kama wewe utageuzwa punching bag.
Watetezi wa haki za binadamu wamelaani tukio hilo. Mwili wa Emily utafanyiwa upasuaji katika chumba cha maiti cha Makadara. Boniface Msangi, K24, Mombasa.